Idara ya uhamiaji inawashikilia watu wawili kwa kujifanya maafisa uhamiaji. Watuhumiwa hao ni Bwana Joseph Kamugisha miaka 43 na Bwana Mohamed Shaban Musa mwenye miaka 59. Watuhumiwa hao tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 majira ya saa 4 za usiku walikwenda katika kijiji cha Mashule, kata ya Kyamlaile, na kujitambulisha kwa balozi wa nyumba kumi kuwa ni maafisa wa uhamiaji kutoka ofisi ya uhamiaji ya wilaya ya Misenyi. Na walipofika kwa balozi, walimtaka balozi awapeleke kwenye nyumba ambazo wanaishi wahamiaji haramu. Balozi aliwapeleka kwenye nyumba anayoishi Bwana Samueli Karumba Naftali miaka 63, huyu ni raia wa Uganda. Na walipofika walimtaka Bwana Samueli awaonyeshe vibali vinavyomruhusu kuishi nchini kihalali. Bwana Samueli akawajibu kwamba hana kibali chochote kinachomruhusu kuishi nchini kihalali. Hivyo wakamtaka atoe shilingi 500,000 pesa za Kitanzania kama adhabu ya kosa hilo, ambapo Bwana Samueli hakuweza kutoa pesa hizo. Walimpiga na kumlazimisha kuendelea kutoa pesa. Baadaye wakamwambia atoe shilingi 200,000, nazo pia alishindwa. Wakaendelea kumpiga tena. Kitendo hicho kiliwatia mashaka wananchi, ambapo waliwavamia watuhumiwa hao wawili na kuwaweka chini ya ulinzi na baadaye kufanya mawasiliano na ofisi ya uhamiaji mkoa wa Kagera ili watu hao waweze kutambuliwa. Ofisi yangu peleka maafisa na kufanya uchunguzi, na baada ya kuwahoji watuhumiwa hao walibainika kuwa sio watumishi wa idara ya uhamiaji. Taratibu za kisheria zipo katika hatua ya mwisho na muda wowote watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani. Naomba nipende kutoa rai kwa wananchi hasa hasa wa mkoa wa Kagera kuwa makini na watu wanaojifanya kuwa ni maafisa uhamiaji na kutaka wawapatie pesa.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.